Usikie na ujibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lolote, ndio maana ukiomba chakula cha mwili huu Mungu anakupa. Ukiomba pesa Mungu anakupa. Pesa sio roho, ila zitakusaidia mwili. Bwana asifiwe. Ukiomba nguo anakupa. Mpaka anasema maua ya kondeni yamevikwa vizuri, yanaanza asubuhi vizuri, jioni yatanyauka, lakini haimsumbui Mungu, ameyavika vizuri. Wewe kuvaa vizuri Mungu anapenda. Wewe ni hekalu lake anakokaa. Wewe kuvaa vizuri, kupendeza ni jambo jema. Sijataja kujipamba, nimesema kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ombi la tatu, Sulemani akasema, Mungu uyasikie maombi yote ya wana wa Israeli popote wanapokuwa, alimradi waelekee katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wa Kristo huwa tunaamini kwamba kuomba ni lazima tuwe hapa kanisani. Kwa hiyo wakati mwingine tukiwa nyumbani hatuombi. Wakati mwingine tukiwa kwenye gari hatuombi. Wakati mwingine tukiwa tumeenda, sijui wengine wanaruhusiwa wanajisikia mioni kuangalia mpira, hawaombi. Wakati mwingine wameenda bichi kutembea, hawaombi. Wanasema hapa ni bichi. Lakini Sulemani anamwambia Mungu, popote mwanao atakapokuwa, popote, hata kama ikaruhusiwa uende gerezani, popote, hata kama ukawa hospitalini, popote, hata kama ukawa shuleni, chuoni, popote, popote, hata ukiingia bafuni, popote. Nilipokuwa jeshini kulikuwa hakuna namna ya kupata mahali kama hivi kumwabudu Mungu, kuomba, hapakuwa. Kwa hiyo kwanza nitakaaje? Ile unaingia unafungua shawa kwa nguvu. Hata form 5 na 6 ilikuwa hivyo. Kule kwa Waroma hivi vitu vya kuomba na nini havitakiwi. Kwa hiyo unaingia bafuni unafungua maji, yanaposhuka wewe ndio nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote. Haleluya. Tusiache kuomba popote, kwa sababu Sulemani alimuomba Baba akamwambia, popote watoto wako watakapokuwa wakiomba, popote usikie, mradi tu anaelekeza katika hekalu hili, hapo ambapo Mungu unakaa. Kwani Mungu anakaa kwenye hekalu gani? Ha? Anakaa wapi? Yes, mradi tu usikie maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote, sema popote, popote, wana wa Mungu. Maana pale utakapoacha, kwa kuwa tu uko chuoni, kwa kuwa tu uko jeshini, kwa kuwa tu si uko wapi mahali hivi hapa, watanielewaje? Watanionaje? Watasikiaje? Hapo ambapo utaacha, ndio hapo umeacha mlango wa jamaa kukushambulia. Hiyo ni popote. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la nne anasema Mungu ajibu na kusamehe, sio tu asikilize maombi hayo. Sulemani alipata shauku hii, akamwambia Mungu, Mungu, wakikulilia, wakikuomba, najua unasikia, lakini isiishie tu kusikia, lakini ujibu haja za mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba watu wa Mungu wa Kristo sasa hivi wengi hawaombi kwa sababu wanasema hawana majibu, hawapati majibu. Na ndio maana pasta, siku hizi watu Wanatamani kupata majibu kwa kupitia mgongo wa watu wengine, kwa sababu hawaombi kupata majibu. Kumbe hata kupata majibu inabidi tumwombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tusitake for granted tu kwamba atajibu. Sivyo Sulemani alichukua hivyo. Yaani tu kwamba okay, mradi nimekuwa hapa, nimeomba, Mungu kwa vyovyote atajibu. Yaani unawaza hivyo moyoni, mwambie ajibu. Haleluya! Tumuombe Mungu ajibu, sio tu asikie maombi yetu. Mara nyingine Mungu amesikia sana, lakini kwa sababu hatuna hakika pia kwamba atajibu, na tunaenda na hiyo motive kwamba huenda hatajibu au hatajibu sahihi, atajibu baadaye, huwa hatuna muda wa kumsikiliza. Tunapiga amen, ameondoka. Ulikuwa unaongea na mtu au ulikuwa unaongea na kitu? Kwa sababu kitu ndio hakisemi, kitu ndio hakijibu, kitu ndio yaani hakirespondi. Na hicho kitu lazima kiwe hakiko hai, kwa sababu hata mti huwa una respondi. Lakini inakuwaje sasa? Kwa nini hatupati majibu? Hatuombi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akasema no, Mungu usisikie tu, lakini ujibu na maombi yetu, maombi ya watu hawa wakiomba ujibu. Siku moja nikashangaa, nikasema hivi kumbe ilinijia tu ndani kwamba hata tunapopeleka ibada zetu kwa Mungu, tumwambie Mungu azipokee ibada zetu. Eti tusichukulie tu mradi tu nimeinua mikono, nimemsifu, nimepeleka sadaka yangu, Mungu tu kwa vyovyote atapokea, kwani ana shida? Lazima tumsihi apokee. Bwana asifiwe. Tumwambie Bwana, pokea ibada yangu. Baba, sifa hizi ambazo nimezileta mbele zako, naomba zikufikie, naomba ziwe harufu ya manukato mbele zako, naomba uzitakabali, naomba upokee sadaka yangu hii nimekuletea. Ni sadaka ya shukrani, ni sadaka ya agano, ni fungu langu la 10. Baba, nakuomba upokee, itazame alafu ipokee, uitakabali, yani maana yake uikubali, naomba uiridhie. Kama hata ikibidi mwambie, alafu nionyeshe ishara kwamba Baba umepokea. Vinginevyo wakati mwingine tunarusha tu, hakupokea. Maana si mnajua tena, mahali pengine anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu, sitaki kusikia. Yaani mtu ameimba, wamejipanga sauti nzuri ya kwanza mpaka ya nne. Sio hata hizi za siku hizi zinaimba sauti tatu tu au zingine moja moja tu hivyo hivyo. Zile za sauti nne wakisimama Wanyakyusa wanavuta, wanafanya hivyo, lakini Mungu anatazama moyo. Kwa hiyo wakati mwingine tusije tukawa tu tunarusha rusha huko tukadhani Mungu atakuwa amepokea tu, maana yeye yuko kwa kudaka tu, yuko kwa kudaka tu. Hapana. Sulemani akasema no, lazima tumwambie asikie na ajibu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya Sulemani kwa habari ya watu wake, ukisoma hapo utapita huko, atawaombea watu, atasema ikiwa itatokea watu wawili wamegombana, sasa wanataka upatanisho, wakikubali, wakikurudia tu basi usikie. Ikiwa watu umekasirika Mungu kwa sababu ya dhambi, sasa umekasirika mpaka mvua hazinyeshi, kuna nzige, kuna parare, kuna magonjwa, tauni hiyo imewaelekea, Mungu mradi tu wakitubu wakija kwako wasikie. Alisema vitu vingi vingi vingi, kama vitu 7 8 utavisoma. Lakini hii Kanifanya nikaanza kumwangalia Sulemani. Kwa nini unawatabiria watu wa Mungu kwamba watatenda dhambi? Unajua, hata sisi tuliookoka, ukitusikiliza sana tunafanania kwamba hatutakaa tuwe safi. Yaani maombi yetu, hata kama tunasoma neno linasema damu ya Yesu inaondoa, sio inafunika kama ile ya wanyama, inaondoa. Utasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 yote, sitasoma sasa, lakini ni kama hatuamini au ni mimi tu, najua nyinyi mko sawa, lakini ni kama mimi tu. Alafu tunapookoka Biblia inatuambia ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake tumekuwa viumbe ambavyo havikuwepo, ni kiumbe kipya. Lakini kama hatuamini vile, tuko tu kama Sulemani alikuwa anawatabiria watu kwamba mtakapokuwa mmetenda dhambi, Mungu akakasirika, mvua zikaacha kunyesha, muombe toba, mje hapa, kama itabidi mtaharibu, alafu mpaka mtachukuliwa mateka mpelekwe kwingine, huko huko kwenye kutekwa, mkikubali mkatubu mkamrudia Mungu, mradi muelekee kwenye hekalu hili, Mungu awasamehe. Mungu anisamehe kusema hivi, kwa msimamo huo wa kuona hakuna msamaha wa dhambi wa moja kwa moja, hata Sulemani mwenyewe hakumaliza vyema. Na waingizia injili mpya, nisamehe. Hapa tukae chini tujiulize, hivi Mungu anasamehe moja kwa moja? Hivi Mungu anaondoa dhambi ile ulioitubia? Ameiondoa kabisa? Mpaka anasema dhamiri zetu zisipotuhukumu tuna ujasiri mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa mtizamo huo, kwa sababu hebu mmoja anisomee Mathayo 1:21. Mwingine akiandaa Rumi 6:14 hadi 23. Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Atafanya nini?
Atawaokoa watu.
Kuokoa maana yake nini? Na kuachia homework. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Warumi 6:14 hadi 23.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Na mlipokwisha wekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoweni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Mstari wa 23. Kwa maana
Basi samahani. Basi ukitaka kupata tena utasoma Warumi 8:1 mpaka 13, Warumi 8:1 mpaka 13, Wakorintho wa pili 5:17 mpaka 18, Wakorintho wa pili 5:17 mpaka 18 kuendelea. Tukiokolewa, Mungu anatarajia tuishi maisha matakatifu. Akatuambia katika siku za mwisho, mwenye kudhulumu azidi, lakini mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Maana yake atende vizuri zaidi kuliko alivyokuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuamini kile Mungu ametuambia. Akituambia tumesamehewa, tupokee msamaha. Akituambia hautatawaliwa na dhambi tena, tuseme hivyo kwamba sitatawaliwa na dhambi tena. Vitu vyetu ni kwa imani, tukishaamini kinatokea. Kama hatukuamini hakitokei, maana maisha yetu ni imani. Siangalii napita wapi sahihi, ninapambana na tabia gani sahihi, lakini nasema mradi nimeelekea hekaluni, inaenda kuisha na mimi ni huru hapa, mimi hapa ni huru. Haleluya! Ndivyo tulivyookoka. Kwani wakati huo, wakati mwingine unakata shauri. Kakaangu alikata shauri akiwa amelewa, lakini aliamini, akatamka kwa kinywa, hakunywa tena. Haleluya! Lakini saa ile anakata shauri alikuwa amelewa. Kwa hiyo wakati mwingine mambo unayopambana naye yawezekana kwa macho naliona. Sisi tunaishi kwa imani, tukimwamini yeye awezaye kutufanya tufanane na vile anataka tufanane. Maana sisi ni uzao wake. Hatujaribu kujifanya kuwa wa Mungu, tu wa Mungu kwa uzao. Haleluya. Amesema hivi mara nyingi katika Yohana 1:12-13, amesema waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Adui ametumia huo mlango kutusumbua tusiende kama Mungu anavyotaka twende. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu ni mtakatifu. Hata huo tunaukataa. Ukiulizwa wewe ni mtakatifu, wewe hamna mtakatifu duniani. Sasa ulitokea nini kwenye dini? Tupo sisi ni watakatifu. Haleluya. Kama Mungu akiona na shoti ataitengeneza. I'm here for him. Nimenunuliwa kwake, mimi ni wake. Atanitengeneza siku kwa siku, atanitengeneza nimfananie. Ukishaingia kwenye ule ikulu, kwa kuwa umetoka shamba, inawezekana bado vitabia vya shamba, lakini ukiwa ikulu utarekebishwa mpaka utakuwa mtu wa ikulu. Haleluya. Lakini already uko ikulu. Sulemani anawatabiria watu hao, mkikutana dhambi dhambi, mpaka kweli watu hawa Waisraeli mpaka walitekwa na Wababiloni. Alipata utabiri hapa ili litimie lile ombi ambalo anasema kama mtachukuliwa kwenye utumwa mkatekwa, mkimlingana Bwana mtarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitolewa Misri. Mbona tunawalaumu wana wa Israeli walipokuwa wanalilia vitunguu swaumu na matango kule? Walikuwa wanataka warudi walikotoka, lakini ilikuwa inawezekana. Nani angewapigia bahari? Aise, huko ng'ambo. Haleluya, huko ng'ambo. Biblia inasema tumehamishwa kutoka nguvu za giza, tumewekwa chini ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwake yeye tuna ukombozi, tumesamehewa dhambi. Sio kwamba hatukuwa nazo, tumesamehewa. Ameamua kuziachilia, ameamua kuzisahau, ameamua kujifanya hatukuwahi kufanya hivyo tu. Ndiyo haki tuliyohesabiwa, na hiyo ni moja ya silaha ya kwanza ya kupigana na adui yako. Katika Efeso 6:11 anasema tu uvae dirii ya haki kwenye kifua, yaani mawazo yako yatawaliwe ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Haleluya! Haki ambayo hatuhesabiki kwa sababu ya matendo, ni kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sameheni, nisameheni, nisameheni. Bwana asifiwe. Tunaenda kwenye tendo lenyewe, lakini nisamehe pastor, naomba niseme yote ambayo nisikia kuyasema. Haleluya. Ila naomba usihuzunike. Nilipokuwa naomba kwa ajili ya sisi wote kwamba Mungu atusaidie. Nitangulize hii. Nilipokuwa Afrika Kusini kipindi fulani, mtumishi mmoja alisema hivi, naweza nikakuita nikasema, wewe Mungu ananionyesha kwamba kule nyumbani kuko 1 2 3. Anasema cha kuuliza ni kweli? Uwe na amani, niambie mtumishi, sio kweli, hii haiko hivyo. Anasema usipate shida, niambie tu hivyo, usikubali tu kwa sababu mimi nasema naambiwa ni mtumishi wa Mungu. Useme kitu unachosema sio. Anasema nitakuwa na amani, nitarudi. Akasema kwa sababu kuna Mungu, kuna nafsi yangu na kuna shetani. Kwa hiyo nitarudi, nitasema hii huenda ilikuwa ya nafsi yangu, hii inawezekana inatoka kwa shetani. Kwa hiyo nitapambana na shetani na nimeshamshinda, na kama ni nafsi yangu pia nitashughulika nayo. Hii likanipa moyo, na lile neno lasema jaribuni mambo yote, hapo mshike lilo jema. Yaani unajaribu, kama aliko sawa unaachana nalo, angalia lingine. Haleluya. Basi sasa nadhani mioyo yetu iko salama. Nisikie hivi kwamba huku katikati kuna wamama wameumizwa mioyo na waume zao, yaani mioyo yao wanaenda tu kwa sababu sasa watafanyaje, lakini wameumizwa. Nikasikia niwaambie wale wa baba wanangoja wake zao wafanye yale wao wanayoyapenda, ndipo na wao wawapende. Nikasikia niwaambie, Yesu anasema sivyo yeye alivyofanya kwa kanisa. Akasema hata sasa sivyo anavyofanya. Haangalii kanisa liwe zuri kwake ndipo alipende. Analipenda kama lilivyo, alafu anafanya bidii ya kuliondoa katika hicho asichokifurahia, analitengeneza. Ndipo akasema analitakasa kwa maji katika neno, ili lisiwe na waa wala kunyanzi wala chochote kama hicho wakati wa kuja kwake. Tena akanifundisha kwamba upendo ni sawa na mbegu. Kama yeye alivyoupenda ulimwengu, akaja hapa, alipanda mbegu na amevuna kanisa. Hali kadhalika mwanamume apande mbegu ya upendo ili aweze kuvuna utii kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunamaliza saa ngapi? Maana na ujumbe mwingine kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende katika zoezi letu hapo katika kufungua, maana at least tumeelewana sasa.
Mama Askofu, na majenzi hicho, na huu ni upande wa mama na huu ni upande wa baba. Bado tunaendelea na hatua zingine zitaendelea, lakini kwa sehemu kubwa Mungu ametusaidia. Karibu.
Mimi nimshukuru Mungu kwanza na Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba mwenye nguvu, mfalme wa utukufu mwingi, wewe ambaye hakuna Mungu kama wewe, wewe ambaye unazitimiza shauku za watoto wako. Sante kwa kutimiza shauku ya mtumishi wako Samuel. Baba, nasema ni asante kwa sababu hiki kimefanyika, e Bwana. Nyumba hii imefanyika Bwana, imeisha. Mambo yaliyosalia ni machache, lakini Mungu umefanya. Baba, na kuhimidi na kukutukuza na kukubariki. Nakiri ya kwamba wewe ndiwe uliyefanya kwa mikono yako Mungu, ukitimiza maneno ya kinywa chako na matendo ya mikono yako yameonekana. Baba, tunaiweka wakfu nyumba hii tukikushukuru kwamba umefanya. Tunaiweka wakfu itumike upendavyo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa jina la Baba.
Fanya kazi nzuri. Barikiwe sana. Barikiwe sana sana. Barikiwe sana. Fanya kazi.
Barikiwe mama. Amina. Kazi yako ni
Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakushukuru na tunakuheshimu. Tunasema asante kwa ajili ya jengo hili e Bwana, ambalo Mungu ilikuwa shauku ya mtumishi wako e Bwana. Asante kwa sababu Mungu umelijenga wewe, hii si kazi ya mwanadamu, pamoja na kwamba ulitumia wanadamu, lakini ni kazi yako e Bwana. Ni asante kwa sababu neno lako linasema ndiwe uzitendaye kazi zote ndani yetu, ili kutaka kwetu na kutenda tutimize kusudi lako jema. Bwana umetenda, tunarudisha utukufu kwako. Tunakubariki wewe, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu unayetimiza ahadi za watu wako. Umeitimiza ahadi hii e Bwana, tunarudisha shukrani kwako. Nami naiweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naifungua katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tunahitaji damu ya Yesu katika nyumba hii. Tunahitaji damu ya Yesu katika ardhi hii. Tunahitaji damu ya Yesu katika anga hili. Tunahitaji damu ya Yesu katika kuta hizi. Tunahitaji damu ya Yesu kwa chochote kama kifaa kitakachoingizwa mahali hapa. Tunakitakasa kwa damu ya Yesu, kama vile Mfalme Sulemani ambavyo alipokea na kuingiza ndani vifaa ambavyo vimetakaswa na mtumishi wa Mungu Daudi, ndivyo ambavyo tunavitakasa vifaa hivi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Oh, safi sana.
Tutaweka kabati yetu ile ya mashelfu kwa ajili ya mafaili yao, vile vifaa nilivyosema, zitawekwa na hiyo meza gharama kuanzia hapo.
Amen.
Bado hatujaweka hizi ya runinga.
Kwa Dar es Salaam.
Inatosha. Na huku ni sehemu ya worship.
Jamani, mchungaji sasa atafanya kazi nzuri. Ana mahali pa kuombea pake pasiri. Ana mahali ambapo hata akafunga siku kadha wa kadha.
Amen.
It's okay.
Amen.
Ana haja ya mambo mengi. Mama tu anaingia kumletea kichai na hapo basi. Kweli wakati mwingi niseme wachungaji wanateseka sana. Hawana mahali. Mara ajibanze kwenye kona hivi, mara kuna mtu amekuja amepiga kelele, mara kuna huyu analetwa pepo zinalia, hana mahali pa utulivu. Kwa hiyo kweli, juzi nilikuwa ninatafakari kwa nini Yesu ulikuwa unaenda mlimani kuomba. Kwa nini ulikuwa unaenda mlimani? Na nikatafiti mambo aliyokuwa anayapata mlimani. Akiwa mlimani aliomba akapata wale wanafunzi 12. Na akapata hapo mmoja ambaye atamsaliti.
Ilikuwa sio jambo rahisi, kwa sababu watu unaokaa nao muda mrefu alafu atokee mmoja wa kukusaliti sio rahisi. Kwa hiyo pale alipokuwa mlimani alimuomba Mungu hata hilo, kwamba ni nani atakaye thubutu kunisaliti, anayenijua na nikae naye mpaka anijue alafu anisaliti. Akampata na wale wengine akawapata. Lakini alipoenda mlimani siku nyingine, ndipo alipofunuliwa juu ya mateso yatakayompata. Ndipo akatokea Musa pamoja na Eliya, yeye akiwa katikati, alikuwa mlimani. Lakini mlimani hapo ndipo aliposulubiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uzuri katika maombi ya mlimani. Sio lazima mlimani wakupate. Mlimani mahali ambapo itakupa shida ukifanya hicho kitu. Haleluya.
Amen.
Kunyima mwili kile ambacho ungetamani. Wakati mwingine hata unaweza kusema sitavaa nguo nzuri safari hii, nitavaa tu mbaya. Ni mlimani, maana unajinyima kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu. Lakini unaweza kusema chakula hiki miezi hii miwili, chakula hiki ninavyokipenda sitakula, mimi napenda chapati. Kwa hiyo naweza akasema kwa hii miezi naenda mlimani, sitakula chapati.
Amen.
Na wabariki wote mliofanya kazi hii.
Amen.
Kama alivyofanya Sulemani alipomaliza kumbariki Bwana aliwabariki na wale walio.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amina. Pita muangalie bado. Mama Barishweka, karibu. Hii ni sehemu pia ya ofisi.
Furaha yangu naidhihirisha kupitia Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7.
Amen.
Neno la Mungu linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Amen.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, naye alainishaye kwa nyundo, akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli watoto wa Mungu tunahitaji kutiana moyo kwa kila tunachokifanya.
Amen.
Ni rahisi sana mtu kuona makosa, kukosoa, yaani watu ni mafundi wa kukosoa. Lakini anapoona kitu kizuri anamezea. Huo ni unafiki. Mahali kilipo kizuri sema kwamba kitu ni kizuri. Mahali kilipo kibaya sema hiki kitu ni kibaya. Sasa cha kusikitisha, watoto wa Mungu wengi wa leo wamekaa kama matrafiki barabarani, ambao huwa hawakosi kosa mahali popote kwenye gari yoyote ile. Yaani trafiki anaweza kaikosoa hata gari imetoka bandarini, akaikamata kwamba ina makosa. Sasa sisi watu wa Mungu lazima tufurahi na wanaofurahi. Kwa kweli mimi nimefurahi kwamba siku ya leo nimekuja kwenye siku ambayo ni siku sahihi.
Amen.
Napenda tu kwamba Mchungaji Sanga pamoja na watu wako wote muwe na moyo mkuu, kazi yenu ni njema.
Amen.
Karibu Mama Barishweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana sana na hili tukio sikupenda nisimuliwe. Nikasema hapana, na mimi niwepo nishiriki hizi baraka na kumrudishia Mungu utukufu.
Amen.
Mungu atubariki sisi sote.
Amen.
Samahani Pastor, sijajua ulivyokuwa umepanga, lakini nilipokuwa namuona Mfalme Sulemani alipomaliza kuweka wakfu jengo, walitoa sadaka. Kwa ni ombi langu, kama ilikuwa kwenye mpango wako sawa, lakini kama haikuwa kwenye mpango, sadaka maalum